Usitumbie macho kama kunguni aliyokanyagwa. Yaani wewe wakuvaa chupi yangu mimi?
Sio mimi mama.
Sio wewe.
Ni Kidawa.
Kidawa?
Miguu yake maji hunitia kichefu, lakini moyo
Hawezi hata kusema neno nakupenda kwa mwanamke. Kwa kifupi mwanangu, mdomo zege.
anapocheza kwake maji, mapenzi yake yanizungusha dunia.
Mdomo zege?
Penzi la binti chura ni tamu, utabasamu hata kwenye giza, ukinyanyua mkono wake juu, mapenzi yanakwenda kama nyota.
Ah, Fatuma, zawadi yako hiyo.
Unaniona mimi mtoto eh?
Kumi.
Yes, baby.
Kuna kitu nimekumbuka. Nimekumbuka ule wimbo wako unaupenda ule.
Upi huo?
Hololo Femi.
Hororo, oh Femi.
You know you are always on my mind.
I think about you every time.
Kipenzi changu Kumi.
Niambie Lazizi.
Hivi kwa mfano siku moja ikitokea
ukaambiwa kuwa mimi sio binadamu wa kawaida,
utaendelea kuwa na mimi?
Ah, Loveness. Embu acha mambo ya kufikirika ambayo hawezi kutokea hata kidogo.
Je, ikitokea?
Um,
Hebu sikia we binti, hacha mazoea na mume wangu.
Loveness, unafanya nini hivyo?
Naona umesahau ulichonifanyia sokoni, si ndio?
Kumi, naomba nisikilize. Kama kweli unanipenda mimi, sitaki mazoea na huyo binti.
Loveness.
Asa unacheka nini kama chizi au majeraha jipya? Yaani muda wote simu itakutia uchizi.
Mbaya. Napendeza, nataka kumi, kumi, gamba. Nafanya kumi mimi. Kumi, gamba. Nalala kumigamba. Naenda kumuoa kumigamba.
Ni nini kilichokupeleka kwenye ile nyumba wakati unafahamu fika kwamba mkataba wetu umeshakwisha?
Mimi nafanya mambo ninavyotaka mimi, sivyo mnavyotaka nyie.
Hivi unajua sisi akina nani?
Nawajua fika nyinyi wakina nani. Amnitishi, amnibabaishi. Mimi ndo mganga Kibobwadu.
Sasa nisikilize, sisi ndio watawala wa milima na mabonde, mito pamoja na bahari. Unachokitafuta utakipata.
Hamniambii lolote. Sasa ndipo mtakapojua kati ya mimi na nyinyi nani zaidi.
Nasubiri tuone.
Fatuma! Fatuma! Yuko wapi tena huyu? We Fatuma! He! Mungu, au kama changanyikiwa ndio maana alikuwa anaongea ongea. Fatuma! Fatuma! Fatuma!
Leo lazima nimkomeshe.
Mzee Balongo, nione jinsi gani binadamu walivyo na uongo.
We mzee Balongo. Wewe mzee Balongo, kazi yako ni kulinda geti au kulinda hawa vyura? Hujui kama wao ni viumbe hai wanahitaji kuishi?
Samahani madam. Mimi niliona atachafua mazingira huku ndani.
Mazingira gani ya kuchafua wakati kila siku hapa usafi unafanyika? Si alikuwa anapita tu.
Ndio.
Endelea kufanya kazi yako. Haya mengine hayakuhusu.
Na mimi mzee Balongo, nimeitika wito wako.
Naam. Asante mama kwa kuitika wito wangu. Lakini jambo nataka kukuambia mama, si utalionaje? Labda utaliona dogo au halina maana. Si utalionaje wewe?
Kuwa na amani mzee Balongo, wewe ongea tu.
Sawa. Asante sana. Tatizo langu mama, vyura. Vyura usiku imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwanza wanapiga kelele sana. Kuna siku nyingine mama, vyura wanapiga kelele mpaka wanaita jina langu. Balongo. Kija huko tena Balongo. Balongo.
Samahani mzee Balongo, sio kama nimekudharau, ila nimefurahi kidogo.
Ndio.
Ila ili swala la vyura ni kweli. Unajua mimi nilishawahi kutoa chura chumbani kwangu. Mbona nikaona kuna umuhimu wa kuleta msichana wa kazi. Sasa na wewe unaponiambia tena hicho chura naona kama imekuwa serious sasa.
Ni kweli mama, kwa sababu siku hizi wameanza mpaka kuingia ndani. Sasa mimi nilipoona hatua ile, siku moja nimemwambia kwa mganga. Nikamwambia bwana, mimi nashauri tununue mitego ya hawa vyura. Alinikubalia. Lakini sasa naona muda ni mrefu. Hakuna chochote kinachofanyika. Sasa nikaona bora nifikishe jambo kwako wewe mwenye mama, ili nione kama na wewe utalifanyaje kazi.
Kwani mzee Balongo, kuna mitego ya vyura kweli?
Ipo.
Kweli?
Ah, sana ipo.
Sasa mzee Balongo, kuwa na amani.
Naam.
Hili swala inabidi tulitendee kazi.
Ndio.
Maana naona sasa limekuwa ni serious. Sawa?
Sawa.
Jumbe umefika na nimekuelewa.
Zai! Zai! Njoo. Njoo nakuita. Hivi una akili kweli wewe? Una akili wewe? Utoto gani unafanya pale nje? Lakini nini? Ah, kwa mfano yule mzee anakukanyaga pale, si unakufa wewe? Wazazi nawaambiaje mimi? Mbona sikuelewi wewe? Una matatizo gani wewe? Au nikurudishe? Kazi ya kujigeuza geuza kila siku. Unataka nini?
Dada, nilikuwa nacheza tu.
Ulikuwa unacheza. Haya, wazazi nawaambia alikuwa anacheza. Unadhani watanielewa mimi? Sasa naomba nisikilize. Sitaongea tena. Ni vitendo tu.
Unajua nini mwanangu?
Naam.
Mgonganisha vyuma.
Vyuma vimegongana vipi yani? Hebu nenda moja kwa moja kwenye pointi ili nikuelewe kaka.
Gari zangu za mshahara zimegongana.
Bado sijakuelewa.
Usiumize kichwa, acha nikueleweshe. Unajua mimi ni mtu wa totos.
Ah, da, nikawa sijakuelewa kaka. Hapo ndo nimekuelewa. Da, mwanangu na hatari wewe ujue.
Ah. Wala vitu watoto wamewaka kichezo wameongea kinoma lakini mimi na imani wewe na imani yule mmoja atarudi. Mmoja lazima arudi yule. Ah, hata huyu mwingine siumize kichwa sana. Sio mimi wananipenda mwenyewe. Unakuelewa kaka?
Najua Intuku ipo ndani kwa mama. Lazima nitumie nguvu zangu ili nipate Intuku. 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 Yes! Intuku. Intuku.
Loveness, unafanya uchafu, unataka kufanya mapenzi na janaba yako, afu unashika itunku, utakufa. Hatutaki kukupoteza, tunataka kazi yetu itimie.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kidogo, lakini maumivu bado yako kwa mbali.
Utaenda kuponea huko huko. Nishamaliza kazi yangu.
Na wewe kuwa makini na nyayo zako. Mambo mazuri yanahitaji umakini, tutakuja kukumbuka.
Unaweza ukaenda.
Niende wapi? Mimi siendi popote.
Kwa hiyo unakaidi maagizo ya wakubwa?
Siwezi kwenda popote bila tiba.
Unataka tiba gani?
Nipate kinga.
Yoyote ambayo inaweza ikanisaidia nisizurike na kitu chochote kama vile maji, vinywaji. Nikinywa vinywaji vingine naungua. Maji pia yakinigusa kidogo tu nabadilika, nitaumbuka.
Nitakupa kinga, lakini uwe makini. Lakini hiyo kinga kwa muda wa dakika 3 uwe tayari ushajisafisha kama pale maji yashakumwagikia. Nakupa kinga, sawa? Tamu eh. Inauma eh. Hiyo ndio kinga. Sasa ukafanya ujinga wako, ufanye kama tulivyokuagiza, sawa?